Yangu ya kwanza ni kuchukua nafasi hii kuwapongeza mabishopu wetu wapya na kuwa na nafasi ya officially saying my Lord Bishop Bwana Kamomoe and my Lord Bishop Ng'ang'a. Sasa wamepata title lingine, kwa hivyo ni vizuri nikisema hivyo. Congratulations and we wish you every success and you're in our prayers. Niseme ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, ikiwa ni siku ya kusherehekea na kurudisha shukran kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Mungu hutenda mema na wakati wa kila mtu imefika, ni wakati ya Father Kamomoe na Father Wainaina kuacha jina Father Ng'ang'a, pole nejolile, kuacha jina Father na sasa kuitwa Bishop, tondu muthenya uyu niguo mabangĩirwo nĩ Ngai na niguo wao, na nikĩo hĩndĩ ciothe tugaga Ngai nĩ mwega. Yangu tu ni kusema ya kwamba ya Nairobi. The job of a shepherd is not to direct. Hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba. Kwa hivyo haina mwisho wake. So yangu ni kusema shirikianeni pamoja na hawa. Bring them into your confidence. Bring them into your trust. They, especially in difficult times, will help guide you through and bring your flock to greener pastures. There was once a man who said ya kwamba the church is the conscience of society. We must always ask ourselves, and especially the leadership of the church, is whether we are still faithful to that calling. Are we still the conscience of society? Or have we forgotten that critical role? In times of difficulty, that consciousness is very important. And I pray that the Lord God will guide our two new bishops, that they will remain that conscience That they will speak their minds in the interest of their people with only preach the gospel and teach, but also to for them when the grace. I wish God's blessings. I also wish God's joy for you as you move forward. I congratulate your that they will remain that conscience, that or favor, knowing that it is their mission to not only walk and live with those that they shepherd through their difficult times and to stand for them when their people need it. I wish God's grace, I wish God's blessings, I also wish God's joy for you as you move forward. I congratulate your parents. Mũrorathimwo na nĩ njũĩ ngoro cianyu nĩ ciyũire na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ muonete ciana cianyu.
Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta anawaombea baraka wazazi kwa hawa ambao ni wazazi wa maaskofu wateule, na tunawashukuru hata nyinyi wazazi
Tunawapatia kazi kwa sababu kama sio nyinyi
kwa zawadi yenu.
hawangekuwa pahali ambapo walipo. Kwa hivyo, kwa wazazi, kwa familia, kwa kushikilia hawa wenzetu, twasema asante. Twasema Mungu aendelee kuibariki taifa letu la Kenya. Mungu aendelee kubariki wananchi wetu wa Kenya. Tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kupendana, na kanisa ishike jukumu lake la kuhakikisha ya kwamba imetetea haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya. Mungu na wabariki na awaweke. Asanteni.